Mtazamaji popote pale ulipo, hapa ni kata ya Ilkiding'a. Kata hii ya Ilkiding'a tuko moja kwa moja tumekutana na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Atakwenda kujitambulisha jina lake ni nani na cheo chake vile vile, afu baadaye tutakwenda kuongea zaidi na hasa kuelekea katika uchaguzi huu wa mwaka huu Oktoba 25. Brother, mambo vipi?
Salama kabisa.
Ndio.
Bwana Charles.
Mimi na wewe tunafahamiana, lakini kwa niaba ya watu wengine ambao kufahamu pengine ungejitambulisha.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Julius Zakayo Laiza, natokea nimezaliwa kijiji cha Uligeruno, kata hii ya Kiding'a bwana.
Naam, kwenye nafasi una nafasi gani ndani ya chama cha Chadema?
Mimi Mheshimiwa Charles mwandishi, ni nafasi yangu ni mwenyekiti wa kata hii ya Kiding'a Chadema.
Wa Chadema. Nyie Chadema mko na operation ama ile wanasema no reform no election kampeni ambayo mnaendelea nayo, na kwenye kata yako hali ikoje kuhusiana na kampeni hii ya no reform no election? Bado mnasisitiza kwamba mshiriki au nyie mnaendelea kushiriki kinyemela kiaina?
Bwana Charles, ili jambo si la kuongea kwa sauti ya chini, bado msimamo wetu umesimama pale pale kwamba tunataka mabadiliko ya kisheria, sheria za uchaguzi, ili tuweze kupata uchaguzi wa haki ambao utatupatia viongozi waliochaguliwa na watu. Kwa hiyo bado tuko kwenye no reforms no election.
Na reforms hazijafanyika kwa maana tunaenda kwenye uchaguzi, zile ambazo mnataka nyie bado hazijafanyika. Kwa maana hiyo kwamba mwaka huu hamtashiriki kabisa uchaguzi. Hamuoni kwamba mtakosa viongozi na hivyo kudhoofisha chama chenu?
Ni ukweli kabisa kwamba tulijua hilo kwamba hatutapata viongozi kama tutakuwa kwenye uchaguzi, maana kutangaza hivyo ni kujiondoa kwenye huu uchaguzi ambao tunaamini kwamba si wa haki. Lakini ninaamini kama ambavyo nasikia kwenye kata yetu ya Kiding'a kuna wagombea wanakuja, lakini msimamo wetu haumzuii mtu mwingine yote kugombea. Lakini kama sisi Chadema ni ukweli kwamba hatuko kwenye uchaguzi, lakini msimamo wetu hamzuii mtu yeyote ama chama kingine chochote kushiriki ambacho kinaona kwamba uwanja wa siasa uko vizuri kwao, lakini kwetu sisi ndivyo tulivyotangaziwa na ndivyo msimamo wetu.
Mtazamaji, huyu ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kama ambavyo wamemsikia kata hii ya Ilkiding'a. Anasema chama chao hakishiriki, lakini haki haizuiliwi au hazuii mtu yoyote ambaye ana nia, ana uwezo kuingia katika kinyang'anyiro. Pengine kwenye kata yako Ilkiding'a hali ikoje kwa wale ambao wameingia tayari kwenye kinyang'anyiro ambao mmewasikia?
Mpaka sasa hivi tunasikia yuko mgombea wa CCM, yuko mgombea wa Chauma, lakini kama ambavyo tunasubiri, manake haya mambo yako kwa wananchi. Wananchi tumeshawafahamisha habari ya no reforms, na nadhani wametuelewa na tutajua, maana wengine wanasema tunatiki Oktoba, lakini sisi tunasema no reform no election. Wengine wanasema tutalinda kura. Sasa sijajua Mheshimiwa Charles, hapo ndo tunataka kusubiri, tutaona, lakini msimamo wetu kama chama ni no reforms no election Mpaka kieleweke.
mpaka kieleweke. Pengine unatoa wito gani kwa wananchi wote wa kata ya Ilkiding'a mkiwa ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye kata ya Ilkiding'a?
Ninawaambia wana wa Kiding'a ni watu wa mageuzi toka mwanzo, hawajawahi kuwa nyuma ya mageuzi haya. Nawaambia wana akili zao, kama ambavyo kuna lugha inatumika kwamba akili, na ilitumiwa na rais mstaafu Mheshimiwa Kikwete miaka ya nyuma, nashukuru kauli yake, alisema kwamba akili ya kuambiwa ongeza na ya kwako. Kwa hiyo mimi naomba niwaambie tu wananchi wa kata ya Kiding'a, akili ya kuambiwa waongeze na ya kwao. No reforms no election, lakini hatuzuii. Kama msimamo wetu wa Chadema, hatumzuii mtu yeyote mwingine kugombea kule, wananchi wataamua mbele.
Brother, nakushukuru sana.
Asante, asante Charles.
Na mtazamaji, huyu ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa kata Ilkiding'a, kama ambavyo wamemsikia anasema kwamba no reform no election inaendelea, lakini hata hivyo hawazuii wengine ambao watashiriki katika uchaguzi huu. Basi kutoka hapa Ilkiding'a mimi sina la ziada. Asante na bye bye.
Amen.